Asanteni sana wanabunge. Mimi naitwa Nywele Sauce na mimi ni mwa. Kufikia jana Godha alinipigia simu na akaniambia kuna pasta anaonanga content zangu ananiona. So kufikia leo asubuhi akanipigia akaniambia nikuje hapa kwa uwanja nichukue moshi wanawa tuende mahali tulikuwa tunaenda. Tukaenda tukafika tukapata Godha akatupeleka kwa huyo pasta. Huyo pasta ametukaribisha vizuri. Kitu ya kwanza tulikuwa njaa, tumekula tumeshiba. Kitu ya pili, pasta ameniambia ya kwamba amekuwa akinifollow na aliona content yangu juzi moja ya kwamba kuna pesa yenye sijui 100,000 ile yenye alikuwa anasema. So ameniuliza kama hiyo pesa nilitumiwa kweli, na nikadhibitisha ya kwamba hiyo pesa sikupata, na ameniambia kwa hiyo pesa juu ulikuwa umewekelewa hiyo kesi na haikuwa ya ukweli, akaniambia na double hiyo pesa. So pastor amenipea 200,000, ameniambia nianze nayo life hapo, na ameniambia niende nitafute duka niangalie biashara yenye naweza fanya yenye naweza cost 300,000. Kama Tuesday next week ijafika, niwe nimempigia simu ili anijazie hiyo duka. Kwa hivyo mimi nashukuru huyo pastor kwa sababu amesimama na mmoja wetu hapa, amesaidia pia wenzangu pia, na mimi nashukuru sana kwa kusimama na mimi. Na pande nini, mbali na hiyo tena, pastor ametuombea na akatuambia hapa kwa bunge kuna vita mingi, lakini ameniambia hata kama niko na vita mingi, mimi ni Yesu, kwa sababu hata Yesu hakupendwa kwao. Kwa hivyo ameniambia mimi ni Yesu na
Shanta content. Sawa sawa. Ameanza content.
Ngoja nimalize. Na pia ameniambia ya kwamba mimi ndio miti lenye tunda, ya kwamba nipigwe tu mawe, lakini mimi ndio miti lenye tunda. Kwa hivyo hapo mbele Mungu atasimama na mimi. Asanteni sana.
Amen. Asante.